Na hii aibu imetengenezwa, na hii aibu imeandaliwa, na hii aibu imeandaliwa na watesi wako, na imepangwa na watesi wako kwamba utembee kwenye umaskini, kwamba utembee kwenye ufukara, kwamba utembee kwenye unyonge, kwamba utembee kwenye ukiwa, kwamba utembee kwenye kilio, kwamba utembee kwenye machozi, kwamba utembee kwenye hali ya magonjwa.
That shame
Magonjwa ni aibu, lazima heshima ya uzima irejee. Nasema huzuni ni aibu, lazima heshima ya furaha irejee. Ninapozungumza heshima, manake kuna mahali unastahili, manake kuna mahali unastahili kuwepo, unastahili kukaa, unastahili kwenda, unastahili kuvuka, unastahili kuinuka, unastahili kupanda, unastahili kunyanyuka, unastahili wewe kukaa kwenye hiyo nafasi, maana kinachotambulisha ni ile heshima iliyo juu yako. Kuna mahali ambapo unakuta ulishushwa, heshima inakupandisha. Anasema siku ya leo.